Sana. Tukuje huku tafadhali, mtarudi tu katika sehemu zenu kwa sababu ya tusiharibu valua ya mtandao. Tumesikia baba keki. Amen. So imeanza kusema awaye mtu yoyote, twende sasa.
Ndugu, mtu akighafilika katika kosa lolote.
Kwanza uelewe neno ndugu zangu. Kwa nini Mungu anazungumzia kuhusu ndugu zangu? Undugu uliletwa na nini? Kuna watu nawapenda na si ndugu zangu. Umoja gani? Imani moja vipi? Katika Kristo imani vipi? No bwana. Acheni kurukia mambo. Kinachounganisha ndugu ni nini? The blood. Damu. Sisi sote tumekubaliwa ama tumewekwa pamoja kwa sababu ya damu. Ndio inatufanya tunaitana ndugu. Na ndio maana hata huyu naye aliokolewa na damu ya Yesu anatutajia ndugu zangu. Sasa wale wengine wakitaka kuwa ndugu huku kwetu, wauje uunganishwe na hiyo damu. Amen. Haleluya. Ndio maana nimesema ni lazima tuanzie moja tushuke ili tuelewane. Haleluya. Mafundisho mazuri sana na unaweza ukakomaa kwa njia yoyote. Amen. Kuna kukomaa na usitosheke kwa kukomaa. Mimi huwa nasema sijakomaa bado nahitaji kufanya nini? Kukomaa. Haleluya. Endelea.
Mtu akighafilika katika kosa lolote, ninyi mlio wa roho mrejezeni upya mtu kama huyo.
Aha. Ninyi mlio wa roho. Kwa hivyo kwa nini umefanyika kuwa wa roho? Kwa nini umefanyika kuwa ndugu? Ndugu ni kusaidiana. Sasa katika damu ya Yesu Kristo tuko kusaidiana. Support ubaya badala ya kuinua mwenzake, yeye sio ndugu. Haleluya. Hufai kumcheka mtu ambaye unafaa kumsaidia kwa msaada wa kukaa pia yeye aone ya kwamba kosa alilolifanya linaweza kuwa sio kosa, ni kugafulika. Kuna difference la kosa ya kugafulika na kosa la kusudi. Tuseme life ulio nayo sio uliowaza, si ndio? Amen. Kuna kipindi cha nyuma haukutarajia mambo ulio nayo yanaweza kukupata, lakini ukaambiwa na mtu usife moyo, kwa sababu ngali uko hai, Mungu yuko pamoja na wewe. Jinsi unavyojiona vile ulivyo, Mungu anaweza badilisha mpaka ukakosa kujiutia, ukasema kumbe Mungu alikuwa na sababu. Amen. Haleluya. Kumbe Mungu alikuwa na sababu nipitie haya. Kuna mtu aliimba nyimbo kama nipitie haya. Simuisaidie. Babu. Nipitie haya. Kwa sababu. Sasa angalia, jana niliwaambia kitu lakini hamkunielewa. Nikamwambia Yuda Iskariote hakuwa ana nia ya kumsaliti Yesu. Kapepo kalipomwingia alitazama pesa, lakini moyo wake hakujua Yesu anaweza kushikwa na akauawa. Yeye alijua atachukua pesa wamshike, na alimwamini Yesu kwa miujiza. Anasema hata ukimshika ukinipatia pesa Yesu atatoboa. Hakukuelewa nia ya Yuda nyinyi. Lakini ukisoma andiko, kwa nini Yuda kama angelikuwa amewaza Yesu, ametabiria Yesu atauawa, kwa nini alichukua zile pesa hakuzitumia, alienda kuzirushia wale wazee waliompatia? Baada alipoona Yesu sasa amekamatwa, pake anaenda kusulubishwa, kwa sababu ndani ya moyo wake Hakudhamiria hayo, akajuta kwa kitu alichokifanya, kitu ambacho Yuda hakupata mtu wa kumweleza, ama yale mafundisho aliyofundishwa na Yesu aliyasahau baada ya kujuta, aliyasahau. Maana angeyakumbuka angemrudia Yesu magotini, maana alikuwa ashafundishwa msamehe mara saba samehe, lakini akasahau baada ya kujuta. Unaelewana? So kuna vitu hata unaweza sengenya mtu na hukutarajia. Unaweza fanya kitu na haukutarajia. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini ukikumbuka ya kwamba neno hili nililofanya halifai, na kuna mwenzako anakuambia utubu. Unaona hata maandiko yalisema angalia ni wapi, tazama ni wapi. Ndugu ni kusaidiana. Na kama ulipata ndugu asiyekuwa na msaada, sio ndugu huyo wa kukuelekeza. Una njaa, nakwambia chukua 100, siku nyingine Mungu atakubariki na hautapata 100 kwangu, utakuwa wewe mwenyewe unajipatia. Lakini ukipata ndugu wa kukucheka na kusema vibaya, ni kwamba hayupo katika damu moja. Kwa hivyo Yuda hakutarajia. Nilikwambia unaweza shtukizia nyinyi ambao mnasema mnatenda haki na mnamshutumu Yuda, mkakwenda kumkuta Yuda ako mbinguni na wewe unaenda motoni. Unajua kuna mahali Yesu alinifurahisha kusema ati wakati ataanza kufufuka atawafufua wale wa kwanza. Tena wale Yuda alichaguliwa, niliambia jana, alikuwa mmoja wa wanafunzi wa Yesu. Sasa wewe kuwa watu wa kushutumu watu na haujui mipango yake na Mungu wake. Lakini alijutia kwa sababu kile ambacho alikifanya Yuda mpaka akaregesha zile pesa. Unajua Mungu anaweza fikiria hiyo. Sasa Petro yeye alikuwa mjanja. Lakini katika roho yake hakumkana kumwacha kwenda kujinyonga. Yeye alikumbuka yale maandiko. Akajua huyu jamaa hata kama nilimkana atanisamehe tu. Na alikumbuka kweli aliniambia. Yesu, Biblia inasema nani? Petro akakumbuka kwamba aliambiwa atamkana mara tatu. Lakini yule mwingine akasahau. Shida ya kusahau ni mbaya. Saa zingine unaweza hukumiwa kwa sababu umesahau, haujui mahali Mungu amekutoa. Unafaa ukumbuke mahali Mungu amekutoa. Nasema Monica, unafaa ukumbuke mahali Mungu amekutoa. Hata kama sasa uko na huduma, unafaa ukumbuke wakati ulikuwa hauna huduma. Ilifanyikaje mpaka ukaanza kumpenda Mungu na ukawa karibu na Mungu? Ni muujiza gani Mungu aliofanya mpaka kuna wenzako wengine sasa wanaenda kulewa, lakini wewe unakuja kanisani? So sisi walio wa roho ni rahisi kuwaregesha watu kwa njia ya upole, si kwa wacheka. Kwa ati umekuwa kama John example, alafu sasa Muli ameanguka, Jacob ameanguka, KK ameanguka, alafu nasema oh, nilikuwa na kanisani na hey. Kesho utakuja kumuona kwa TV na wewe umemshutumu na unakaa kwa kibanda. Maana huwezi jua kesho yake na Mungu wake. Kalenda zetu ziko kwa Mungu. Anajua madeti zetu, anajua mpaka siku zetu za kutubariki. Ndio maana unakuwa kila kitu kina sababu. Kuna jambo unafaa uelewe Mungu akilitenda katika maisha yako. Saa zingine unaweza ona vurugu fulani katika life yako. Yaani kukawa na vurugu, yaani kukawa na vurugu ya kwamba mpaka unakosa mwelekeo. Umeelewa? Yaani ukose mwelekeo ya vurugu nini? Yaani kile unalofanya sio. Angalia, Mungu akitaka kukutoa mahali, hakutoi kwa raha.
Kuachanisha na mtu, akuachanishi na raha. Eda huyo mwanaume awe kisirani ama huyo mwanamke awe kisirani kibaya sana. Unajua Ayubu asingeachana na mke wake kama asingeshikwa na magonjwa. Shikamoo. Nauliza tena, shikamoo. Nimeuliza ama ni salamu? Oh. Amen. Tuambiane ukweli. Njaa ikija kwa nyumba, utajua ni watoto gani wanaweza kuwa na uvumilivu na wazazi wao. Shida ikija kwa nyumba, utajua ni uvumilivu gani ulio nao na watu walio karibu na wewe. Wewe unataka Mungu akujulishe watu uzuri wa mtu kivipi? So unasikia Biblia imekwambia mtu akigafilika tunafaa tuwaregeshe. Sasa wewe utapata mtu akuregesha ama atakufukuza? Badala ya kupata mtu akushika mkono, sasa ndio anakutorosha. Ukija ukiachwa na mtu kwa sababu uko mgonjwa, kumbuka yule ni mwanamke wa Ayubu. Aliyetaka kumwacha mume wake, anamwambia wewe kwanza, yeye alitaka mwanamke, anasema mkane Mungu wako ukufe. So obvious kwamba amechoka kukaa na Ayubu, na anajua maandiko, anajua huyo akifa mimi nitaolewa, lakini kama hata kufa ndoa ni kizaazaa, kwa sababu inajulikana Ayubu alikuwa nani? Mcha Mungu. Watu watamuogopa bibi ya pasta. Sema amen.
Amen.
Sema tena.
Amen.
So unaweza kuona changamoto yoyote. Kuna siku nilihubiri mahubiri haya pale KG, kulikuwa na Wakenya na kulikuwa na pasta mmoja alikuwa amepitia situation nyingine inafanana na kile nahubiri. Ndio maana nikaja nikasema na wakati mwingine unaweza kupata bibi ama bwana ama marafiki ama hata kazi. Unajua wewe unaweza penda kazi unayoitaka na kama Mungu hataki. Unajua hivyo? Na sasa hiyo wewe umeipenda kweli na moyo wako wote kabisa, kumbe Mungu haitaki. Unakuta tu pale kazini sababu zote zikija unaoteshwa wewe. Kama ni uwizi umefanyika, hata kama ulikuwa nyumbani, unaenda umeiba. Mabarua hayakosi kila wakati. Na unaomba na unatoa sadaka kwa kanisa mpaka uende sijui ni wapi. Exactly, ndio. Kwani umekasirika? Ya. Nimesema hivi na kila siku wanahubiri hapa mambo kama haya. Mungu akitaka kukutoa mahali lazima kutokezee dhoruba, ili hata wewe mwenyewe uogope mpaka uanze kusema kama ni Mungu. Sasa unampatia nini? Kazi yake Mungu umekubaliana, lakini kama ni Mungu ni sawa, na kama si Mungu ni sawa. Ukifikia mahali unasema Mungu, kama huyu ni ubavu wangu, ujue umefika mahali kivyako wewe. Kivyako wewe, yani umeangalia na umeshindwa. Then kuna ile sasa dhuruba imepiga, lakini still moyo wako hauoni chochote, bali unaona tu kama ni situation tu, mambo ya kawaida. Ujue pale Mungu anakupatia nguvu, hiyo kitu ni ya. Lakini ukija ukiona kushindwa, ulize tena Mungu. Hata wewe ujiulize, umetoka kwa Mungu ama wapi? Maana tukiangalia katika maandiko, Watumishi wote walioitwa walipitia situation mbaya, lakini rohoni mwao walikuwa na imani ya kwamba watashinda. Kitu chochote kinachokuja, kama una imani ya kwamba utashinda, vile vita utaviona kweli, lakini kwa roho hauvioni vigumu, lakini kwa kibinadamu unaviona vigumu. Tuambiane ukweli, na ukweli ndio huo. Lakini kitu ambacho si chako ama vita vile unavyoviona ya kwamba havinistahili kuvipigana, na unasikia roho yako ni sawasawa na kuabudu mahali, unasikia kila nikienda pale mahali nasikia roho yangu ni kama siko comfortable. Hii inaileta hata kanisani, ndio uelewe, hata kama uko hapa pia leo uchukue uamuzi uende ama ubaki. Sawa? Unajua ukiwa chachi kuna ndoa ya Yesu. Si, hii kanisa limeolewa. Hii kanisa ni bibi ya Yesu.